Mambo hayakuhusu. Umependeza, kamsifie mama yako au mke wako. Unarudia we. Sababu za zinaa, sababu zinazopelekea watu kukurubia zinaa ni kama ifuatavyo. Nadhratun, nadhratun. Mimi nitatoa kwa vitendo, wewe uniambie nimesema nini. Nadhratun, eh? Jicho. Unaweza kuniambia kwani shehe kipofu atamani? Matamanio ya kipofu si sawa na yako na yangu. Sisi macho na dunia yenyewe sasa hivi unaona mabinti wa sasa hivi wote maboflo, mkate wa boflo. Nadhratun, kitu cha kwanza nini? Kutazama. Wameshatizama, na ndio maana sheria inasema nadhratul ula laka wathaniyatu alaika. Kutazama mara ya kwanza si dhambi, kwa vile huwezi kutembea kama robot, sio? Utatembea unageuka, umegeuka, bahati mbaya umeona mtu, si ndio bwana? Sheikh akasema kitu, vijana wanajua na wenyewe kitu, na wakisema kitu au wakisema chombo hawana maana kukidogesha, wanakikuza kitu hicho, chombo hicho. Mkeo hajawahi kumuita chombo. Kwa hiyo niseme kama alivyosema kijana, kaona kitu. Kawaida ukiona si lazima ugeuke, si unaendelea? Sio Ibilisi pale anakuambia baba, hujaona kitu wewe, geuka baba, mtoto mtoto. Ndio naanza sasa. Sasa pale ukigeuka mara ya pili ile ndio kila sekunde ni dhambi. Soma Suratul Nur aya nambari 30, Allah anasemaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Waambie waumini wa kiume, waumini wa kiume mkono juu. Waumini wa kiume hawa, mashaallah. Allah anasema waambie waumini wa kiume yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Wakati gani? Wanapoona